Desturi yake, baada tu ya Yesu kuzikwa, alifanya kitendo kizuri sana. Alikuwa anaenda pale kaburini, alafu anaweza kupaka mafuta mwili wa Yesu Kristo. So ina happen kwamba hii siku anaenda, anafika pale kwa mazoea yake na desturi yake, akajua hapa nitakutana na mwili wa Yesu kwenye hili kaburi. But something strange happens because that was the resurrection day. Akifika pale mambo hayakukuwa kawaida. Wapendwa, wakati mwingine tunakuwa na mambo ya kawaida katika maisha yetu, lakini siku inafika ambapo mambo yanakosa kuwa kawaida. Siku ya ufufuo inapofika, things can never remain the same. Praise be to the living God. They came to the tomb. She came to the tomb to anoint the body of Jesus, but arriving there, things were never the same. Ninajua tumekuwa tunaingia katika ibada, but there is something I want to tell you about today. Today you have been brought in the service by God Himself. Jesus Himself is the one who has held your hand to bring you here so that you can witness of His great works, so that you can witness of His great power. And this is coming because of your consistency in coming in the presence of the Lord. It was just a routine for Mary that every morning she would wake up to go and anoint the body of Jesus with oil. Because of that consistency, and she continued, as she pursued each and every day, a day came when she came to the tomb, things were totally different. It is my prayer that today, as you come in the presence of the Lord, ready to give Him an aroma of worship, that things will be different in Jesus' name. And that is why I just want you to lift up your hands and tell God that Jehovah, I am here this morning and I'm surrendering to you. I just want you to be very sincere with your God. Tell Him that yes, Lord, I have been coming to church. I have been going to services. Nimekuwa nikiingia katika ibada, lakini leo Bwana ninajimwaga mbele zako. Ninaomba ibada ya siku ya leo ikawe na utofauti kwa ajili ya maisha yangu. That I may be able to witness something different in my life. That I may be able to witness of your power. You are resurrection power. You are resurrection power. You are resurrection power. May I witness your resurrection power. Somebody lift up your voice. Somebody can you in the heavens. Somebody lift up your voice. Give your heart to Jehovah. The resurrection power. The Spirit of God. The anointing of God. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. I surrender to you. I surrender to you.
Blindness for quite some time, but today I want to see. I want to see from today henceforth. I want to see. I want to see. Open my eyes, O Lord. Open my eyes, O Lord. Open my eyes. That is your prayer this morning, that the Lord is opening your eyes. That the Lord is opening your eyes. I want to see. There's some things we have been doing that we are doing in operating in blindness. That is why even sometimes we find ourselves sinning against God. But from this service today, we are praying that the Lord shall open our eyes and we shall be able to see. Oh God, have your way. Yes, Lord, we are here. We forget about our issues. We forget about our problems because Jesus is here. Mary at the top, she was bitterly weeping because she could not see Jesus. But her Jesus had risen. Sometimes we focus on our problems and our issues and we miss on the revelation of God. But this morning we are surrendering all our troubles, all our prides unto God. Let Him have His way. Let Him have His way. Because we want to worship Him. Wakati mwingine tukiingia katika ibada nzuri kama hii, tunashindwa kumwabudu Mungu maana kuna mambo yametufunga. Tunaangalia nyumbani, kuna vitu vinatusumbua, hesabu hazijakamilika. Ambia Bwana, niondolee kila vikwazo, maana nataka nikuabudu. Nataka nikuabudu. I just want to worship you. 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 I just want to worship you, Lord. I just want to worship you, Lord. I worship you. Hey. Spirit of God, take over now. Spirit of God, we welcome you. Spirit of God, we welcome you.
Almighty God, we welcome you.
Spirit of love, we welcome you.
Almighty God, we welcome you.
Oh, Spirit of
Hallelujah.
Amen.
The Spirit of God is in this place.
Oh, yes.
And if someone believes so, just celebrate in Jesus. Hallelujah.
Amen.
The book of Psalms, chapter 33, verse 1 to verse 3, I will read. Sing joyfully to the Lord, you righteous.
Amen. Oh, yes.
It is fitting for the upright to praise him.
Amen.
Verse 2, the Bible says, "Praise the Lord with the harp, make music to him on the string lyre."
Oh, yes.
Verse 3, the Bible says, "Sing to him a new song.
Oh, yes.
Play skillfully and shout for joy." Hallelujah.
Amen.
I will read the last verse before we start praising this mighty God.
Yes. Amen.
The book of Hebrews. The book of Hebrews, chapter 13, verse 15.
Yes.
The Bible says, "Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly profess his name."
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 16 inatia moyo sana, inasema, "And do not forget to do good and to share with others, for with such a sacrifices God is pleased."
Amen.
Sacrifice of praise.
Wewe mwema, uinuliwe Yesu. Wewe mwema, uinuliwe. Sema Yesu. Mwema, uinuliwe. Sema Yesu. Sema wewe. Inuliwe. Sema Yesu. Sema wewe. Wewe mwema. Haya, weka mikono juu. Weka. Ee Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikisha adui, wakazama kama risasi, risasi kali ya maji makuu. Ni nani? Yeah. Mwenye kuogopwa katika sifa. Bahari wakazama risasi kali. Yeah, Bwana, katika miungu yote ni nani? Utukufu katika utakatifu. Yeah. Mwenye kuogopa. Wakazama risasi kali. Sema wewe, wewe mwema, uinuliwe. Sema wewe, wewe mwema, uinuliwe. Sema Yesu, sema wewe, wewe mwema. Haya, inua juu kabisa. Inua, inua, inua. Yesu, sema wewe, wewe mwema, uinuliwe. Sema wewe, wewe mwema, sema wewe, wewe mwema, sema wewe, wewe mwema, wewe mwema. Sema Yesu, sema wewe, wewe mwema, uabudiwe. Sema wewe, wewe mwema, uabudiwe. Sema wewe, wewe mwema, uabudiwe. Wewe mwema.
Nani mwenye nguvu? Tunainua sauti zetu tukisema, I want to hear us sing Jesus. Yesu.
Mungu anastahili sifa zote. Unaweza kumwinulia tu mikono, mwambie ni wewe tu. Haijalishi mpendwa unapita hali gani. Ona ikawa vile tumesimama mahali hapa. Things are not adding up in your life. The equation is not working well. Miracles are happening in His presence. Destinies are changing in His presence. We worship you, Lord.
All to you, Lord. At this juncture, you can just surrender everything to Him. You can let go some issues in your life just to pave way for Jesus to take up. Let Jesus take up now. Just tell God, you are before your dad, you can tell him. Just talk to him. You are before your dad. Just talk to him. He is here. He is here right now. He says he's the way maker. He says he's the promise keeper. He is your light in that darkness you are beautiful. The Lamb of God that was slain took away all our shame, all our pain. He's ready and willing to purify us. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy, holy. Every word that He has promised over your life. He is the way maker, the promise keeper, the light in the darkness. Alaboshakatamazi. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is South Africa.
Ama South Africa.
I'm a prophet for myself.
Mimi
Mi nione manabii kwenye nyumba. Hata manabii gani hawajiamini? Sasa utatabiria nani kama hujiamini? Utatabiria nani kama haujiamini?
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema, I will have plenty to eat
Plenty to eat
until I am full.
until I am full.
And I will praise the name of the Lord.
Praise the name.
For he has worked wonders
He has worked wonders for me.
for me. If you believe he has worked wonders for you, put your hands together and celebrate Jesus. Ngoja, ngoja. Ambie jirani yako, mwambie jirani yako, hii design unakaa si nzuri. Ambie tu jirani, hii design unakaa utakosa baraka kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu tuko hapa, Biblia inasema since the time of John the Baptist to the present, the kingdom of God suffered what? Violence. And the violent will do what?
Take it by force.
Please, jaribu, jaribu, jaribu kusaidia mtu. Hakikisha unaambukiza mtu violent. Nyinyi wenye vyombo mngekuwa mshatupeleka kule tunaenda. Ndugu Hosea, anza mambo pale. Sema, and the violent shall take it by force.
The violent
And the violent shall take it by force.
The violent shall take it
And the violent shall take it by force.
The violent shall take it by force.
Vigelegele kwa Yesu. Ah, bado sijawasikia. Hiyo nduru sijaisikia vizuri. Haleluya. Tunataka kwenda level ingine. Sema level ingine.
Level ingine.
Sema tunarejesha. Sema tunarejesha. Sema tunarejesha. Ah, sema tunarejesha. Sema ninarejesha.
Ninarejesha.
Ninakamata vilivyo vyangu.
Ninakamata.
Tupatie energy kidogo jamani. Put your hand. Makofi kama moja.
Haleluya. Saidie kupiga makofi polepole namna hii. Yeah. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Naamini Yesu atakurejeshea yote adui alivyochukua. Asubuhi ya leo unaweza simama kwa miguu yako na uamini kwamba Yesu anakurejeshea. Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Namna hii. Hallelujah. We want to receive the word of God. Amen. I say everybody, kila mtu inua kitambaa yako namna hii. Kama hauna kitambaa, inua kitu. Naweza inua, nimeona Thomas ameinua mtoto, sawa? Lakini hakikisha umeinua kitu yenye unaweza kupeperusha uweponi pa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Anasema tukija kwake anaturejeshea. Amen. There is restoration in the house. Somebody say amen. It doesn't matter where you are. Unaweza kuwa uko Misri katikati. Sema Misri katikati. But God can still pick you from Misri and take you to Canaan. Hello? Are you getting this revelation? Unaweza kuwa uko katikati ya Misri ya maisha yako, penye umezingirwa na Farao. Uliza jirani yako, ni nini unaona? Unaona tunaweza kuwa tumesimama hapa lakini maisha tumezingirwa tuna mafarao, si ndio? Na vitisho za Farao, vitisho tu za Farao, mateso ya Farao katikati ya Misri. But God is able to pick us from that place. Sema that place. Somebody said prophetically, that place. God is picking me and taking me to my resting place. Nataka useme ukitembea, it is prophetic. Sema that place. Point that place. It could be a place of illness, of sickness. Say that place. It could be a place of poverty. Say that place. It could be a place of money. Say that place. God is picking me. Ukisema hivyo unakuwa tayari, because we want to march prophetically from that as we receive the word of God. Hallelujah. Sema that place of trouble, of pain,